Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillahi taala tunakumbushana ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kawaida ya sikukuu ya Idi Fitri au Idi al-Adha ni moja katika sikukuu hizi mbili. Bwana Mtume anakuwa anatoka baada ya swala ya Idi anakwenda katika safu za wakina mama. Mtume anapokuwa anatoka kwenye swala ya Idi baada ya kumaliza kuswali, pindi anapokwenda katika safu za wakina mama, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kina mama katika msikiti, baada ya kuwakusanya msikitini, Mtume akawaambia, ya maashara nisai, enyi mkusanyiko wa kina mama, laqad uritu nara, mimi nilionyesha moto huko peponi, mimi nilionyesha moto huko mbinguni. Fa idha, tahamaki katika moto huo baada ya kuoneshwa, faraaitu akthara ahliha nisai, wengi katika moto huo nimeona kwamba wengi wao ni wakina mama. Nimeonyeshwa moto nilivyoenda safari ya Isra wal Mi'raj, nilivyochungulia katika mashimo ya Jahannam na nilivyochungulia katika mashimo ya moto, wengi wao nikawaona ni wanawake. Kwa Mtume akawaambia wanawake, ya ma'shara nisai, enyi mkusanyiko wa kina mama, laqad uritu nara, hakika yangu mimi nimeonyeshwa moto, faraaitu akthara ahliha nisai, wengi katika moto huo nimeona ni wanawake. Tahadhari sana ewe mwanamke, kwa sababu Mtume kakuona ni wingi motoni. Wakina mama wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni ewe mjumbe wa Allah? Bima ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kimetupeleka sana kwa wingi motoni ya Rasulullah? Ni kitu gani hicho? Mtume akasema, mmeenda motoni kwa wingi wa kina mama kwa sababu kuu mbili. Wanawake mko wengi motoni kwa sababu kuu mbili. Mtume akazitaja akasema, sababu ya kwanza, yakthirna laana, wanawake mnakithirisha laana, matusi katika midomo yenu yamekuwa mengi, matusi katika midomo yenu yamekuwa makubwa. Mtu anatukana kama vile maji yanavyotoka katika mfereji. Hili ni moja kati ya mambo ambayo yamekusababisheni nyinyi wanawake mwende kwa wingi motoni. Jambo la pili ambalo limekusababisheni kwamba mwende kwa wingi motoni, Mtume akasema wayakfurna al-ashir. Al-ashir bimaana zauji, kwamba mnakufuru haki za waume wenu, hamuwatendee waume wenu haki zao, mnawadharau waume wenu, haki zao hamuwatekelezei wanaume wenu. Mtume akasema sababu hizi kuu mbili ndizo zilizokusababisheni mwende kwa wingi motoni. Wanawake wakina mama wakamuuliza Mtume tena, sasa tufanye nini ili tusiwe wengi motoni ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, tasaddaqna, toeni sana sadaqa, wal istighfar, kisha ombeni sana msamaha kwa Allah. Mkifanya vitu viwili hivyo akina mama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusameheni na hamtokuwa kwa wingi motoni. Tasaddaqna, toeni sana sadaqa. Mtume anajibu kina mama, wal istighfar, kisha leteni istighfar. Mkifanya mambo mawili haya, basi motoni kwa wingi mtakuwa hamo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongozeni katika njia iliyonyoka, mfuate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujirekebisheni ili tupate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, usisahau kufuatilia darasa hizi ili upate faida nyingi sana. Kuna mengi ambayo yanakuja katika darasa hizi.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri mimi na wewe kufuata sheria ya dini ya Kiislamu na kufuata amri na mafundisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufikia hapo kwa leo, assalamu alaikum wal afwa minkum, ila liqa.